Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji wa Emanuelfaida TV. Leo tunaangazia mavazi ya dada zetu ambayo wamekuwa wakivaa kanisani mara kwa mara, na tumekuwa tukiona kama vile ni jambo la kawaida au ni maendeleo fulani hivi kwamba sasa hivi no judgment. Lakini Biblia inazungumzia nini kuhusu mavazi haya ambayo dada zetu wanavaa? Kwa mfano ambavyo unaona pichani hapo, hiyo ni picha ya mdada yupo kanisani na manake nguo yake anakuwa anahangaika kwa jirani, kwa anajaribu kuishusha lakini hawezi kwa sababu ni fupi, ameshona fupi, manake pale anaweza kuwa yuko kanisani lakini akawa anavua. Leo tunaangalia katika Mithali 7:10 kuhusu mavazi. Jamani, kwa wale ambao ni mioyo minyofu naamini mtanielewa, lakini kwa mtu mjeuri hawezi kunielewa kwamba mavazi ya hivi ni dhambi na haitakiwi, kwa sababu unakuwa unatamanisha. Lakini nje na hapo kuna viungo ambavyo Mungu aliviumba viwe vya asili na vinatakiwa visitiriwe, sio unakuwa unavaa mavazi ya aibu. Kitabu cha Mithali 7 mstari wa 10 inasema, natazama mwanamke akamkuta na mavazi ya kikahaba. Maana yake mavazi kama haya ambayo dada zetu sasa hivi wanavaa kwenye praise, wanavaa kwenye kwaya, ni mavazi ya kikahaba. Sio mimi, ni Biblia imezungumzia. Maana sasa mpaka imebidi tulete maandiko tujaribu kuzungumzia hili swala, basi ujue Mungu anachukia. Na kama mtu anakuwa na kichwa kigumu, basi akasome hii Mithali 7:10 au Mithali 7 sura yote. Mstari wa 11 inasema, ana kelele nyingi na ukaidi miguuni, miguu yake haikai nyumbani. Yaani mwanamke mwenye tabia za hivi, aidha awe ameolewa au hajaolewa, anakuwa na tabia za kikahaba, huwa hatulii. Ni watu wakaidi. Yaani ukitaka ubishane na mtu, mwambie kwa nini umevaa nguo fupi. Ataanza kuniambia, why unanifuatilia maisha yangu? Mbona baba yangu hajawahi kuniambia? Mbona mchungaji wangu hajawahi kuniambia? Wewe ni nani? Wewe umekuwa mama yangu, si umekuwa nani yangu? Maana yake Biblia inasema kwamba katika hiyo Mithali 7:11, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani. Maana yake wana kelele na ukaidi. Na ni kweli mtazamaji, kama umeshawahi kumzungumzia mtu hii issue ya mavazi kwamba kwa nini unavaa nguo fupi, lazima atakuwa na kelele na atakusonga, atakuchukia na ni mkaidi. Maana yake roho ya ukaidi inakuwa ipo ndani, atakuchukia kwa sababu unakuwa unamwambia ukweli. Lakini ukweli ni kwamba dada zangu, ni biblically kwamba sio vizuri kuvaa nguo za kikahaba. Mithali 7:10 imesema ni mavazi ya kikahaba, na bahati mbaya zaidi mnayavaa katika nyumba za ibada, kana kwamba sasa mnaendelea kufanya Yesu aendelee kutukanwa na mataifa kwamba Yesu kumbe hafanyi kazi. We can say that kwamba eti oh Yesu, it is true, huwa ana hit moyo, eti huwa anajali moyo mambo mavazi. Okay, sawa, unasema ni moyoni, lakini Yesu akiingia kwenye moyo wako kweli kweli, Biblia inasema atabadilisha nia, atabadilisha mwenendo, atabadilisha tabia, ambapo kwenye tabia hapo na ndo inaingia kwenye tabia hizi za mavazi. So you can say kwamba tunawajudge, lakini it is true, tunafuata maandiko kwamba acheni kuvaa mavazi ya kikahaba, ni dhambi. Mavazi ya kikahaba, dada zangu, acheni kuvaa, ni dhambi. Na imebidi nilete hicho kipindi hapa Emanuelfaida TV ili kusudi tuweze kujuza kwamba Mungu anachukia mavazi ya kikahaba. Kwa nini ni mavazi ya kikahaba? Tunapata Biblia katika Wafalme, kipindi kile Mfalme Ahabu alikuwa anatawala Israel. Yule mke wake Yezebeli alikuwa na tabia za kikahaba, maana yake alikuwa anavaa pia naye mavazi ya kikahaba. Kipindi kile Yehu ametumwa na Bwana kwenda kuangamiza familia yote ya Ahabu. Yule mama, Biblia inasema aliingia ndani kwenye kioo, akajitengeneza nywele, akatengeneza uso, akakaa kikahaba ili kusudi amshawishi Yehu asimuue. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kuangusha ile familia ya wasi, yule aliporomosha mpaka chini akafa. Maana yake mabinti inatakiwa msivae mavazi ya ukahaba, wanawake msivae mavazi ya ukahaba, kwa sababu ni chukizo mbele za Bwana, ni dhambi.
Na hii iko Mithali 7. Isoma sura yote hiyo, itakueleza jinsi ambavyo mwanamke mwenye tabia za kikahaba ambavyo huwa anaishi. Maana yake ni watu waliojaa tamaa, na ukikuta unamsifia umependeza, anafurahi na kichwa kinakuwa, mapaja yako nje. Wengine wanavaa mavazi nguo za ndani zinaonekana zimejichora, inaonekana kama vile ni digital life, lakini ni uasi, ni machukizo mbele za Mungu. Nini maoni yako kuhusiana na hii? Drop your comment there. Hii ni emanuelfaidatv. Tutakuwa tunakusogezea information kama hizi kila wiki. Tutakuwa tunagusia maandiko, tutakuwa tunagusia lifestyle ya kitaa. Jamani, tubadilisheni mavazi. Mavazi yanaleta dhambi, yanaleta machukizo. Nini maoni yako? Nataka nione comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe hapa emanuelfaidatv kwa ajili ya kuletea vitu kama hivi, vitu vya msingi, vitu vya Mungu. Ciao, share this video ipate wadada wengi kusudi waache tabia za kikahaba, kwa sababu ni chukizo mbele za Bwana. Lakini yote na yote nakuachia homework, kasome Mithali sura hiyo ya 7 yote, isome yote, utafahamu nini ambacho nilikuwa nazungumzia leo. Drop your comment below.